Walbayhaqi inkhada'a bi ba'd ahli dhalal, na al-Imam al-Baihaqi yeye alidanganyika na baadhi ya watu wa upotevu, kabni Furak, kama alivyokuwa Ibn Furak, wa amthalihi, na mfano wake. Wa kana min a'lami alhadith, na alikuwa ni katika maulama wa hadithi, hakuna shaka katika hilo. Alipodanganyika na baadhi ya watu wa upotevu, watu wa bid'a, akaingia kwenye upotevu, akaingia katika bid'a. Hawa tunaowazungumza ni watu ambao walikuwa na elimu zao. Hawa tunaowazungumza ni watu ambao walikuwa wanaufahamu na dini. Fa idha kana al-amru kadhalika anta jahilun wa tathiku binafsika wa taktaru binafsika wa anta ma indaka ilmun yahmika. Sasa wewe ambaye hauna kitu, wewe ambaye usiojua kitu, wewe ambaye ni mjinga, halafu unaiamini nafsi yako na kudanganyika na nafsi yako, hali ya kuwa wewe hauna kitu katika elimu ya kukukinga. Sasa ikiwa wewe elimu huna, hao walikuwa na elimu, lakini pamoja na hayo walikuja kupotea, wakaacha manhaji sawa sawa, wakaingia katika bidaa, wakaingia katika upotevu. Fa anta aula mi'ati almarrat bilwuqu'i fil bid'a min haulai. Ikisha kuwa hivyo, wewe ni bora mara mamia kuhusiana na swala kuingia katika bid'a kuliko hawa. Al-Baihaqi inkhada bi Ibn Furak, huyu Al-Baihaqi alidanganyika na Ibn Furak, fawaqa'a fil Ash'ariyya, akaingia katika itikadi ya Ash'ira. Haya yote yalikuwa yametokana na sababu ya wao kuchanganyika na kudanganyika na watu wa bid'a, watu waovu, watu wasiokuwa sawa sawa.